Kwa jina naitwa Perius Naftali Magulu, ni mkulima wa Ununio kata ya Kunduchi. Kazi yangu ni kilimo, nalima mboga mboga, nalima nyanya na bamia. Ila changamoto iko upande mmoja, swala la mbegu limekuwa ni tatizo kwetu. Mbegu zimekuwa na gharama kubwa, zimekuwa na gharama ambapo mbegu gramu 10 inauzwa 210,000, ambapo sasa hivi tunapoivisha kwenye matunda yetu tunapata hasara, kwa sababu waga nyanya zetu tunaivisha mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo gharama inakuwa ni chini na wakati tumetumia gharama kubwa. Tunashukuru kwa sababu kuna dada yetu waga anakuja kututembelea kila mwaka na kila baada ya miezi kadhaa waga anatuletea mbolea na tubadilisha mawazo. Tunanufaika vizuri baada ya kuwa dada yetu anakuja kutuambia habari za kilimo, na pia tunafuatisha hata mbegu za kisasa japokuwa zinauzwa bei kubwa, ila tunanufaika kwa sababu mbegu za kisasa zinaendana na soko tunavyolima. Mwanzo tulikuwa tunanyanyasika, wakienda Kariakoo kununua na mbegu za kwetu zilikuwa ni tofauti, ila sasa hivi akienda mjini na huku inakuwa ni kitu kimoja, kwa sababu mbegu za kwetu sasa hivi ni za kisasa. Kwa hiyo tunanufaika vizuri kwa sasa hivi, tunapata kidogo, asilimia kidogo tofauti na mwanzo. Ila changamoto tu ni kwenye swala la mbegu limekuwa ni bei kubwa kidogo, angetupunguzia kwenye swala la mbegu. Kwenye swala la mbolea serikali imeingilia kati, imetusaidia kuliko mwanzo. Sasa hivi tunachukua kwa mbolea ya ruzuku ambayo inatusaidia sana serikali. Baada ya wataalamu kabla wajaja, kwanza zilikuwa nyanya zetu zinashambuliwa sana na wagonjwa, ila walivyokuja wakatushauri, baada ya kupata hata tenga 100, sasa hivi tunaweza tukapata hata tenga 200. Kwa hiyo tumenufaika kulingana na wataalamu wanavyotufikia huko. Kwa hiyo tungependa serikali tuongezee kutuletea wataalamu siku hadi siku tujifunze zaidi, maana hatukwenda darasani, tunajifunzia kwa kutumia nadharia, yani kwa kuona kabisa. Mimi wito wangu kwa manispaa ya Kinondoni, ningependa serikali tusaidie kwenye swala la pembejeo, na pia iwaangalie wakulima wadogo wadogo. Inaweza ikatufanya Tanzania tukaepuka na njaa, maana sasa hivi kilimo ndio inaweza kutuwezesha zaidi kufanya vitu vizuri. Kuna wengine walienda shule, wengine hawajaenda shule. Kwa hiyo yule mwenye nguvu anaweza kufanya kazi ya kilimo. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi ya kilimo. Kwa hiyo manispaa ningeomba ituangalie sisi wakulima wadogo, angalau itupe ruzuku hata mikopo, ingekuwa bora zaidi.